Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante. Kilomita 145 ni umbali kati ya mji unaoitwa Chaplyne na Donetsk katika taifa la Ukraine, ambapo kuna mashambulizi makubwa sana yaliyotekelezwa na majeshi ya taifa la Urusi kwa njia ya rockets nyingi sana ambazo ziliharibu miundombinu mbalimbali hasa treni pamoja na mabasi ambayo yalikuwa yakitumika katika kuwasafirisha watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa kile ambacho kiliweza kuripotiwa na DW, ilionekana watu takriban 22 waliweza kupoteza maisha yao ndani ya treni, lakini wakati huo huo wengine watano wakiunguzwa na gesi ndani ya mabasi ambayo yalikuwa yakifanya usafirishwaji wa watu hao kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Na kitu ambacho kilizidi kusikitisha zaidi ni mtoto wa miaka 11 ambaye alishambuliwa na jeshi la Urusi na kuweza kupoteza maisha na mwisho wa siku kutengeneza idadi ya vifo vingi sana ambavyo viliweza kutokea tarehe 24 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Kwa kile ambacho kijana mmoja ambaye anaitwa Chaplino alinukuliwa na DW kama miongoni mwa watu ambao waliweza kuthibitisha vitu ambavyo viliweza kufanywa na jeshi la Urusi katika siku hiyo ya uhuru ya taifa la Ukraine. Wakati huo huo, Rais Volodymyr Zelensky akilihutubia baraza la usalama wa taifa lake aliweza kuonyesha ni namna gani ambavyo mashambulizi yalitekelezwa na majeshi ya Urusi hasa mashariki mwa taifa lake, na akitaja Donetsk kama sehemu ya mji unaopatikana mashariki mwa Ukraine, ambapo sasa sehemu hiyo ndipo taifa la Urusi kupitia majeshi yake yamefanya mateka ambayo ni makubwa sana na hayawezi kuondolewa kwa namna ambayo ni ya kawaida. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine.